Ni wewe umechaguliwa mkombozi. Alikuwa ni binti mtumwa katika nchi ya ugeni. Wazazi wake wote walikuwa wamekufa, naye akawa akiishi tu na binamu yake aliyemlea kama mtoto wake. Hata hivyo, ni huyu ambaye mbingu zilimchagua kuwa malkia, yaani Malkia Esther. Wakati ulipofika, alihitajika kusimama kwa kuwa ndiye alihitajika kuwaokoa Wayahudi kutoka katika kuuawa kwenye ile njama ya Hamani. Aliposita, binamu yake alimwambia, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Maneno hayo yalimfanya upige moyo konde na kusimama kufanya kile ambacho aliweza kukifanya. Hatimaye kwa hatua hiyo aliyoipiga, Wayahudi walipata ushindi. Oh, alichaguliwa kuwa mkombozi, mkombozi wa Wayahudi katika zama ile. Je, wewe umechaguliwa kuwa mkombozi wapi katika zamu hii? Je, ni katika familia, jamii, taasisi, serikali, shirika, taifa au dunia? Kumbuka tu kuwa umri wako, kabila lako, mtazamo wako, rangi yako, nafasi ulio nayo na kadhalika sio hoja. Wewe ni mkombozi. Simama katika zamu yako, mabadiliko, maendeleo na matumaini yatarejea. Ushindi mkuu utapatikana. Kumbuka hii ni AWUUTV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Basi karibu tuwe pamoja. Ni rahisi sana kujitazama na hata kujipima kisha ukajiona kuwa mtu wa kawaida sana na hata pengine kujidharau kabisa. Tena ni rahisi sana na pengine imekuwa kawaida kabisa kwa wewe kuonekana kuwa mtu wa kawaida sana na usiye chochote wala lolote mbele za watu. Kuanzia ngazi ya familia, jamii, taifa na hata dunia, umefikiri kabisa kuwa kuna lolote uwezalo kufanya na hakuna maendeleo wala mabadiliko muhimu unayoweza kuyafanya. Umedhani kuwa wengine ndio wanaostahili, wengine ndio watasimama, wengine ndio watanena na wengine ndio watafanya, lakini sio wewe. Kuna mambo hayako sawa na wala hayaendi sawa kabisa, lakini umetulia kwa kudhani kuwa ni wengine wanaohusika. Hata hivyo, hiyo sio kweli kabisa. Unayo nafasi yako ya kufanya, na yumkini ukitulia kabisa, hakuna mwingine ambaye atafanya. Naam, ni wewe umechaguliwa. Umechaguliwa kuwa mkombozi, mkombozi wa familia, jamii, taifa na dunia. Umechaguliwa kuongoza na hata kuleta ushindi, furaha, mafanikio na maendeleo mahali palipokuwa ukiwa kabisa. Usijidharau wala wasikudharau. Ni wewe umechaguliwa kuwa mkombozi. Katika familia ya Yakobo alikuwepo kijana mmoja ambaye mbingu zilikuwa zimemchagua kuwa mbeba maono wa familia. Hatima ya familia kwa siku zijazo ilikuwa mikononi mwake. Hata hivyo, alikuwa ni kijana wa pili kutoka mwishoni kati ya vijana wa kiume 12. Lakini ni huyu ambaye mbingu zilikuwa zimemchagua. Wakati mbingu zilipomfunulia hilo, hata nduguze alipowasimulia, kwa kweli hawakukubali. Inawezekanaje huyu mdogo atutawale sisi? Hapana. Kwa ufupi, walimdharau na kumchukia sana na hata kufanya njama za kumuua. Mungu alimlinda. Wakati ulipofika alimuinua, naye akawa ni msaada kwa familia yake, akiwaokoa na njaa na zaidi sana kwa watu wa Misri. Huyo ni Yusufu. Aliiokoa familia yake na hata watu wasio wa taifa lake. Daudi alikuwa ni kijana wa mwisho katika familia ya Yese. Kwa kweli hakudhaniwa kama angekuwa chochote wala lolote, lakini ni huyu ambaye mbingu na Mungu alimchagua ili alete heshima kwa familia ya Yese. Mungu alimchagua alete ushindi kwa taifa la Israeli na awe mfalme kwa siku za baadaye. Aliitwa Gideoni, kijana aliyetoka katika familia maskini na iliyodharauliwa sana. Hata hivyo, ni huyu ambaye Mungu alimuona kuwa anafaa. Mungu alimuona kuwa shujaa, naye akamchagua awaokoe Israeli na kuliongoza jeshi la Israeli dhidi ya Midian. Alipokubali wito, Mungu alimtaka kuondoa kwanza ushirikina katika familia yake, naye akafanya kwa kadri ambayo Mungu alimwelekeza. Na baada ya hapo Mungu alimtumia kuleta ukombozi kutoka kwenye uonevu wa Midian, akiliongoza jeshi dogo sana la watu wachache la Israeli dhidi ya Midian. Hakika ushindi ulipatikana. Huyu aliitwa Yeftha. Alikuwa ni mtoto aliyezaliwa na mwanamke kahaba, na nduguze wakamfukuza nyumbani akaenda mbali. Lakini wakati ulipofika, ni huyu aliyekuwa hodari kiasi cha nduguze kumwita aje awapiganie vita na kuwa mkuu wao.
Asiye na maana hatimaye anapata maana. Oh, anakuwa msaada kwa watu wake. Ni huyu aliyechaguliwa, naye aliposimama ushindi ulipatikana kwa Israeli. Mtu mmoja alishinda jeshi kubwa sana. Leo ni wewe ambaye umechaguliwa kuwa mkombozi. Laiti kama ukinyamaza, mambo yataendelea kuharibika na tena yatayumba. Ni wewe umechaguliwa kuleta umoja, ushirikiano, mapatano na suluhisho kwa familia, jamii na taifa lako. Yumkini ukikaa kimya, wengi wataendelea kutaabika, kulia na hata kufa. Amka kijana. Ni wewe umechaguliwa kuondoa giza na ushirikina unaougubika familia na hata taifa lako. Ni wewe umechaguliwa kuweka kanuni mahali ambapo hakukuwa na kanuni wala utaratibu wowote. Ni wewe ambaye umechaguliwa kusimama, kutetea na kurejesha haki iliyopotea. Ni wewe ambaye umechaguliwa kusimama kama kiongozi, kuwavusha watu na kuwasaidia wengi kuzifikia ndoto zao. Umechaguliwa kusoma, umechaguliwa kuleta utatuzi na umechaguliwa kuja na mbinu mpya kwa magumu mengi yanayozikabili jamii zetu. Umechaguliwa kuusema ukweli ambao umefichwa kwa muda mrefu. Tafadhali amka. Ni wewe dada, amka. Ni wewe kaka, amka. Amka wewe baba, amka wewe mama, amka wewe mtoto, amka wewe mzee. Ni wewe umechaguliwa kurejesha tabasamu kwa wanaolia na waliokata tamaa. Ni wewe ambaye umechaguliwa kurejesha matumaini mahali ambapo hakuna dalili za tumaini. Ni wewe umechaguliwa, ni wewe ambaye umechaguliwa kuufanya wajibu huu, na kama hautaufanya hakuna mwingine atakayeufanya. Ni wewe ambaye umechaguliwa na mbingu zimekuamini kwa kukupatia wazo fulani zuri ambalo lina msaada mkubwa kwako na kwa jamii yako. Tafadhali usilitupe hilo wazo, usiliachie. Yumkini ukikaa nalo ukatulia, utakapokufa na lenyewe litakufa. Amka, amka, simama. Umri ulio nao, jinsi ulio nayo, wala chochote kisikufanye kujiona kuwa hauna thamani na wala hakuna lolote uwezalo kufanya. Amka, simama, na wewe utakuwa chanzo cha kusimama kwa wengi. Simama, nena na tenda, na wewe utaleta utatuzi kwa vingi na mengi. Fanya sehemu yako, fanya ulio wajibu wako, tenda kwa ukamilifu sana. Ni wewe umechaguliwa kuanzisha ibada ya familia, kuinua uchumi wa taifa, kuleta furaha kwa jamii, kuwafanya watu wajue thamani ya muda na kuujali muda tena, wageuze watu kutoka kwenye mambo ya ubatili kuelekea mambo yale yenye maana. Ni wewe. Wewe ni kiongozi. Mwombe Mungu akuongoze na kukufundisha jinsi ya kuutenda wajibu wako. Simama kiume, simama kama mkombozi. Mungu atakupigania, mpe nafasi, mwite, atakuitikia. Hii ni AWUUTV, Amazing Wake Up Universal Television. Mungu akubariki, uwe na wakati.